Nani ako na simu yangu?
Kaka sio.
Hii ndio Mwakamo.
Yes.
Boda Boda office.
Yes.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, I now open this office officially.
Kidogo kidogo ule akaunti ya
Mwakamo Boda Boda office officially opened this date of 9th March 2023.
Vice Chairman, wengine wakisimama tu hapo. Haya, boda boda power.
Power.
Boda boda power.
Power.
Nashukuru siku ya leo wageni wametutembelea. Mko na furaha?
Yes.
Furaha yetu ni kwamba Mwakamo boda boda tumekuwa na ofisi, lakini already tumefunguliwa na wakubwa. Kwa hiyo sisi tunashukuru tu Mungu kwa siku ya leo, ambapo furaha yangu kubwa ni kwa commission wetu ambaye anaitwa Shadrack. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So tutapata pastors watuombee tu, alafu tuanze huo mkutano kwa commissioner, alafu yeye atatuelekeza mahali tutaenda sasa.
Tuamini na tuombe.
Tunaomba, eh?
Yes.
Baba wetu wa mbinguni, katika jina kuu takatifu la Yesu Kristo, tumejinyenyekesha mbele zako tukisema asante kwa kipawa cha uhai. Asante umbali umetutoa mpaka umbali umetufikisha. Asante kwa sababu ya hii SACCO ya Mwakamo, Mungu umetuletea wageni, tunakushukuru Mfalme. Inapofunguliwa Mfalme, tunakushukuru. Utakuwa mwanzo wetu na utakuwa mwisho wetu. Utupe ushindi, utupe kibali na utupe neema. Na yale ambayo Bwana wageni wamekuja kutunena nayo Bwana, tunayabariki katika mioyo yetu. Utupe kibali mbele zako Mfalme. Damu ya Yesu itutetee. Yasiyowezekana Bwana utupe nguvu ya kuyaweza. Ukatunze Mwakamo SACCO na familia zote na wakubwa wetu wote, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo tumeomba tukishukuru.
Karibu mkubwa.
Asante Bwana Chief Officer, Director Enterprise Development Fund, viongozi wa Mwakamo na wanachama nawasalimu hamjambo. Jambo. Nataka niweze kushukuru sana kwa Mwakamo.
Weza ku comply kwa kufungua ofisi. Bwana CEO, we wrote a letter to all boda boda SACCOs 3 weeks ago, and we told them to comply as per their bylaw to ensure that they have an operational office. And I'm happy to report that though Mwakamo is a newly registered SACCO, it was registered recently. They've been able to be among the fastest to comply with this requirement to have a physical office. I won't say much, but I won't say much about this SACCO because it's a new SACCO, but it's among the fastest growing SACCO within our town. To my surprise, I normally find them all over. Yeah, and looking at their reflector jackets, it's so conspicuous that you can easily identify them from the other yellow and the orange ones. So they are operating between Mwanzo and Kamukunji regions, but they also have some picking and dropping points within the CBD. They have picking and dropping points within the CBD. It's a SACCO again that we need to closely monitor in terms of training. We need to really train them so that they're able to understand on the expectations of a SACCO, knowing that they were recently registered by our office and the commissioner's office. Otherwise, because I know we still have a long program today, I want to invite our Director, Enterprise Development Fund, to make his presentation. Karibu, Director.
Thank you so much. Asante sana ofisa wetu wa cooperatives, Mr. Shadrack, our Chief Officer for Cooperative and Enterprise Development, ofisa wetu wa county, viongozi wa Mwakamo na viongozi wengine ambao pengine wako kutoka bodaboda zingine na members. Hamjamboni?
Jambo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimesikia roho imeshika kabisa hapa. Nimefeel at home.
Amen.
So Mungu awabariki sana. Kwanza kabisa Bwana CEO, ni kukukaribisha hapa Mwakamo Boda Boda Sacco. Vile mmesikia, naitwa Isaac Lagat. Mimi ni Director wa Enterprise Development Fund. Pengine wengine wenu mnauliza hii Enterprise Fund ni gani? Mmekuwa mkisikia maneno ya loans ya SACCOS yenye iko county. Si ni kweli?
Yes.
Mmewahi sikia?
Yes.
Sasa hiyo kitengo ambayo inasimamia hiyo loans inaitwa Enterprise Development Fund.
Funds.
Hapo ndio niko kama director, na siku ya leo nimeleta mgeni wetu wa siku ya leo kwa ajili ya hii kazi, na pia mimi nimekuja nijionee hao Mwakamo wanakaa namna gani.
Yes.
Sasa kesho wakikuja kwa ofisi ninaweza wapima, niwe nimekuwa na clue kidogo, nisikuwe sijui anything about Mwakamo.
Yes.
Si ni kweli?
Yes. Yes.
So nimekuja kuwapongeza kwa kazi mzuri ambayo mnafanya. Nafikiri Shadrack amekuwa akiwapatia support mzuri, si ni kweli?
Yes.
Na tunampongeza kwa ile kazi anafanya, na tunamwambia aendelee kufanya vivyo hivyo mpaka hakikisha kwamba SACCO zetu za bodaboda imefika hiyo kiwango ya juu zaidi. Si ni kweli? Najua hii ni maendeleo. Ukiona SACCO yenye wameanza kukuja hivi pamoja, bado mnang'ang'ana na savings kidogo kidogo kidogo, mmeweka reflectors. Hiyo ni maendeleo, si ni kweli?
Yes.
After reflectors unaona mpaka mnafungua ofisi. Na hiyo inaonyesha kwamba you are growing.
Yes.
You are actually heading in the right direction. So we want to congratulate you and to wish you the very best na kuambia kwamba njia yenye iko mbele yetu sasa kama wana bodaboda ambayo itatusaidia ni maneno ya SACCOS. Na sisi kama county hapo ndio tuko. Hata serikali kuu kuna mambo mengi ambayo itafanyika kuendelea hapo mbele ambayo itapitia kwa maneno ya nini? Ya cooperative na SACCOS. So you are in the right direction, you are in the right place. You are at home.
Yes.
Sasa na kama Enterprise Fund we will consider you in subsequent applications ya loans. Mkifika mahali mnaona sasa mmejipima, mnaweza taka mkopo, we will look at it and we'll ensure that mmepata kitu ya kuwa support. Sasa so that you are boost.
Yes.
Maybe that time tukifanya evaluation tutahitaji tujue members ni wangapi, unajua savings ni ngapi, ile mmeweka, ile mnaekanga kila mwezi ni kiasi gani.
Yes.
Maneno ya demand ya loans kiasi gani. So mujiandae kwa in those areas. Otherwise tumekuja tu ku accompany our boss kwa maneno ya kufungua ofisi na kuwapongeza na kuwatia moyo na kusema ya kwamba tuko pamoja. Sawa sawa. Otherwise Mungu awabariki sana. Bila kusema mengi, bado tuko na mikutano zingine nafikiri mbili ama tatu za bodaboda. Kwa hivyo mtaturuhusu tu tumwalike mgeni wetu wa siku ya leo ili aweze kusema machache kuhusu hii mkutano yetu. Otherwise Mungu awabariki sana. Sasa nimewajua leo Mwakamo. Naonanga tu Mwakamo na shinda hawa wako wapi? Sasa kumbe Mwakamo wako Mwanza.
Ndio sisi.
It means Mwanzo
Kamukunji Motorbike Owners.
Kamukunji Motorbike Boda Boda Sacco.
Yes.
Oh, motorbike Owners.
Owners. Yes.
Owners. Okay, inaanza na U. Ah, pongezi. I was trying to get out Mwakamo inamaanisha nini? But pongezini, it also shows that you are so creative. Eh?
Yes.
Na kila mtu ako na reflector jacket vile nimeangalia na iko na namba mgongo.
Yes.
Si ni kweli?
Yes.
Hapo ndio hata sisi kama county tunaelekea maneno ya kulipa stickers, hakuna kulipa individually, unalipa na SACCO.
Yes.
Kama kuna maneno ya trainings ya members tunapitia nini? SACCO. Hata training ya bodaboda yote yenye inatoka county lazima ipitie kwa SACCO. So maneno mengi itakuwa inapitia kwa SACCO. So you have already started aligning yourself in the right place. Sawa sawa?
Yes.
So Mungu awabariki. Nataka tumkaribishe mgeni wetu wa siku ya leo. Na tuko na ile inaitwa Cooperative Club. Unajua hiyo? Hamjui hiyo?
Tufundishe.
Hamjakuwa mkikuja mkutano yetu. Ama mnakuanga tu mwanzo? Eh? So tuko na Cooperative Club. Eh? Ile tunaanza tunachapa, tukisema one tunachapa na kidole kimoja. Nikisema two, sijasema ile akano. Nikisema one unaangusha one. Nikisema two unaongeza unaangusha mbili. Nikisema three mpaka four, then mpaka five. So nataka tumkaribishe mgeni wetu ambaye ni CEO wetu wa Cooperatives and Enterprise Development kwa hiyo style. So nikisema one, unainua kidole. 1, 2, 3, 4, 5. Mmesikia nini? Mmesikia nini?
Iko sawa.
Ikiwa amesema turudie.
Eh.
As moja, mbili, tatu, nne, tano, sawa. It means umoja ni nguvu na pia wingi ndio the best.
Welcome.
So kwa SACCOs it is not good when you work alone. But when you come together you're able to do so much mkiwa pamoja. That's why sauti ya kidole moja, sauti iko wapi?
Iko chini.
Mkiwa wawili inapanda, mkiwa watano sauti iko juu.
Inaongezeka.
So ama hiyo sauti inakaa inakuwa too loud. Kwa hivyo tunasema in SACCOs we are encouraging numbers. We want members to be many in SACCOs. Na hapo ndio tutakuwa na impact, ndio tutasikilizwa, ndio hata tutashake. Unaona hiyo sauti ya mkichapa tano, mkichapa wengi hata watu wako mbali wanasikia. Lakini kama ni moja hata hakuna mtu anasikia. So the more the numbers the better. So karibu sana wasio.
Bas, asante sana director wetu Isaac Lagat. Asante sana cooperative officer ambaye anaitwa Shadrack Mwakamo.
Mwakamo.
Mwakamo
Yes.
Cooperative Society. Good afternoon.
Good afternoon, sir.
Bwana asifiwe.
Amen.
Good. Kwa majina naitwa Nixon Cheplong. Mimi ndio katibu mkuu katika idara ya Cooperative and Enterprise Development. Ningependa tu kuwapongeza. This is the way to go. Pongezi Mwakamo kwa sababu mumekubali ama mumeitikia wito ya kwamba all cooperative societies zinafaa zikuwe na ofisi ili tuweze tusikeep records zetu, tuhakikishe kwamba what these other members are saving goes through the office. So nasema sana pongezi kwa sababu hii ndio njia mzuri, na vile tunajua kwamba Boda Boda Sacco ama Boda Boda Riders is one of the best industries so far. It's one of the best in terms of employment, and it is a fast growing industry in our Kenyan economy. So we want to appreciate all of you kwa sababu Mumejoin hands and I believe my success is our success. Nataka tuseme hivyo. My success is our success. Meaning if we work together, there is several things that we can do together. So nataka tu muzingatie mambo machache ambayo nitaenda niseme kwamba bodaboda industry is one of the best in terms of this Kenyan economy. Na our county government being led by our governor, His Excellency Jonathan Bii Chelilim, ako na mpango mzuri sana ya watu wa bodaboda. Na nataka niassure nyinyi kwamba our governor ako na lengo mzuri. Hii ndio sababu kwamba tumekutanisha our minds kuona kwamba how best can we manage the bodaboda people, bodaboda industry in our county. We want to bring sanity na hatutaki kucreate kwamba there is a competition. We are not competing for anything.
Yes.
We are not competing for anything. The only thing we want is we want you to succeed.
Yes.
That is the reason why we are really empowering our people through the cooperative department kuhakikisha kwamba we are working together. We want to give service to you.
Yes.
And we want you guys to give service to your clients.
Yes.
So that there is no rift between the county government and the boda boda riders.
Yes.
Yes.
Unasikia?
Yes.
So nataka niwahakikishie kwamba ofisi yetu ya cooperative iko open. And nataka niwapongeze kwa sababu the moment mmejijoin hivi, this is actually the way to go. Because huwezi tembea peke yako. Na tunataka kuhakikisha kwamba by nyinyi kukutana hivi, training will be facilitated by the county government.
Yes.
I want you to work closely with our department. Our department is always open, Monday to Friday. Sometimes we work up to Saturday.
Yes.
For the sake of you people. We really want success. Na tunataka tubadilishe maisha yetu sisi wenyewe. And that is where I'm coming next. Savings. Savings.
Yes.
Let us learn the heart of savings. Na savings alone cannot work peke yake. Patience. We need to be patient. Haraka haraka. Sometimes we tend to be competing with the motor vehicles. We are not competing for anything. Hawa wako kwa magari, nyinyi mko kwa pikipiki. We have nothing to compete.
Yeah.
And this industry has been again turned to be an industry ya wakora, whereas si watu wote ni wakora.
Yeah.
The reason why we are putting you into SACCOs and you will have your numbers is to bring sanity. Na tunataka Uasin Gishu County ikuwe one of the best in management ya bodaboda industry.
Yes.
So that watu wengine wakuje benchmarking, wakuje waone tumejipanga namna gani. Na hiyo ndio lengo mzuri ambao gavana wetu anataka. Kuhakikisha kwamba ukiona bodaboda usimuone kama ni mkora. He is also a human being, he has a family, and he's also growing. And let us grow together. So the heart of patience and the heart of savings. If you save today, is actually you're sacrificing today for a better tomorrow.
Yes.
Sawa sawa?
Yes.
So nataka niwapongeze sana kwa sababu hii ndio njia mzuri sana kuhakikisha kwamba tumejikutanisha sisi wote, kwa sababu mimi na wewe tukikutana tunapata idea.
Yes.
And when we share ideas, we will grow together.
Yes.
So be assured you're going to grow together. In future, tuko na loans ambayo Enterprise Development Department is being led by this gentleman, Isaac. Mkijipanga, mjipime vizuri, muone mumeweza, mumtembelee. Sawa sawa?
Yes.
Mnamtembelea, mnaambia kuna kitu tumeona mahali, tusaidie pesa fulani, hata kama ni milioni 10. Our department is ready to give you loans with the lowest interest kwa Kenya mzima, the lowest interest, because we want you to grow.
And when you grow, we have also grown.
Yes.
Sawa sawa. So our office is open for you. Mjipange vizuri. When you want the loans, come. Ikifika kwa my table, not more than 2 minutes. Nikiona ni Mwakamo. This is where I grew, for your information.
Yes.
Yes.
Eh?
Yes.
Hii njia hii nilipita sana. Unaona kambi karatasi? Hapo juu? Hapo ndio niliishi. Eh? Nilikuwa nauzanga duka pale Ndiwa. Kwa mzee anaitwa Soko. Kwa Mnandi. Huyo ndio babangu. So nikiona ni Mwakamo by these members. That trust alone is paramount client because that is your service. Wakati unabeba your client, you make sure that unakuwa very disciplined so that you observe the rules, kuhakikisha kwamba there is no hurry in this world. Na ukikimbia saa hizi sana, ule mtu mwenye alikuwa anakufuata atakuja amekupata umefika tu saa hiyo hiyo. Hakunanga tofauti.
Yes.
The only thing, discipline. Make sure you are disciplined to make sure that, and we are going to organize for you trainings so that we will learn. We want to learn. Tuone kwamba these traffic rules ambazo hatu observe. Because at times uko kwa roundabout na wewe uko na mbio unataka kwenda tu. Haujui kwamba kumbe ukiwa mtu mwenye ako kwa roundabout hako na right kupita. Hakunanga excuse ya kwamba oh, sikujua. No excuse kwa barabara. Let us learn that there is no excuse kwa barabara ya kusema kwamba ati oh, sikujua kumbe hii gari ilikuwa imekuja. Ah ah. Ikisha happen na ni instant. So we will train you guys on how to bring sanity in Uasin Gishu County. That is our priority. Namba ya mwisho. Ya mwisho ni hiyo ya kuhakikisha kwamba mtapata finance. Sawa sawa.
Yes.
Hiyo nawahakikisha kwamba you will be given the facilitation. Kwa sababu kazi yetu ni kuwapa service. Sawa sawa.
Yes.
Na maintain the discipline. Maintain the discipline. Others, sitaki niwachoshe sana. Sisi kama department ya cooperative tunataka kuhakikisha kwamba bylaws ambazo our county assembly wanatengeneza zinawa protect pia, ili isiwe kwamba tunatengeneza tu yenye inawaumiza nyinyi. We also want to make the bylaws ile yenye inawa protect kama bodaboda industry.
Yes.
Sawa sawa. So that isiwe tu tunatengeneza bylaws ya kukaza the bodaboda industry. We want to make the bylaws that is going to favor you guys to grow. Otherwise, nawashukuru sana na let us observe the traffic rules and let us learn the heart and patience of saving this. Otherwise, asanteni sana. Mungu awabariki. We are ready to give you the service beyond self. Asanteni.